Mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24? Ni time nyingine na wakati mwingine tena nazidi kukuletea taarifa na kila update ambayo inafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Roaming Pro.
Sasa moja kati ya habari kubwa ambayo kwa sasa hivi ina trendi katika mitandao ya kijamii ni Harmonize alivyotua pale Burundi kwa ajili ya show yake ambayo inakwenda kufanyika soon as possible. Kila kitu na ratiba zote utakwenda kuzifahamu hapa hapa kupitia Hot Data 24, na mimi ndo mtu wa kwanza ambaye nitakuwa na jukumu la kuhakikisha unafahamu kila ratiba na unajua kila kitu na kila swala na kila jambo ambalo linakuwa linaendelea, au sio bwana? Yes of course, hivyo ndivyo ambavyo tunaondoka na hivyo ndivyo ambavyo tunafanya. Bwana Harmonize amewashangaza watu wengi, even wa Tanzania pia hawakudhani kama Harmonize ana mashabiki wengi sana Burundi kama ambavyo imekuwa. Harmonize bwana ana show yake ambayo inakwenda kufanyika Burundi pale, na kuna some peoples ambao wametoka Tanzania kwa ajili ya kwenda kuitazama, lakini pia wa Burundi ni wengi sana, na kiingilio bwana kilikuwa ni kiingilio ghali ambacho watu wengi wakawa wanafikiria kwamba bwana atajaza kweli katika hiyo show yake, atapata watazamaji kweli? Mbona kiingilio kimekuwa very expensive? Kwa sababu tunafahamu Watanzania wengi wakienda kufanya show nje ya Tanzania, hususan katika nchi hizi za kawaida, waga kuna namna ambavyo wanafanyaga kiingilio kiwe chini ili kuweza kupata mashabiki wapya, ili na kupata watu wa kwenda kutazama.
Roaming Pro.
Lakini kwa Harmonize yeye ilikuwa tofauti, amefanya kiingilio kimekuwa kikubwa mpaka timu yake ikawa ina wasiwasi itakuwaje. Lakini cha kushangaza sasa mambo yamekuwa tofauti na ambavyo watu walikuwa wanadhani au ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Bwana Harmonize unaambiwa amejaza kwa asilimia kubwa, yani katika namna fulani kubwa amejaza na amepata mashabiki wengi sana ambao wamekwenda pale kwa ajili ya kwenda kumsapoti. Amepata watu wengi ambao wamekwenda kumsapoti na tiketi zote zimejaa, na mpaka sasa hivi ambavyo nazungumza ukumbi uko full. Yani wadau wamekuwa ni wengi sana, lakini pia mapokezi ambayo yalikuwa airport imekuwa ni tofauti na ambavyo watu walidhani. Watu wa media wamefika pale na mashabiki wengine kibao wametokea. Hapo picha unavyoona ni walikuwa hapo airport. Hiyo ilikuwa ni airport, bado hawajatoka nje. Ila walivyotoka nje watu walikuwa ni wengi sana na mashabiki walikuwa ni wengi sana ambao walifika pale kwa ajili ya kumpokea, na hii inakuwa inadhihirisha au inathibitisha kwamba Mwamba ni mkubwa na anakubalika na ana namba pia.
Roaming Pro.
Yaani katika wale top artist Tanzania namba 3, basi huwezi ukaacha kumtaja Harmonize kwamba ni miongoni mwa wale top artist au wasanii watatu bora Tanzania. Harmonize pia ni miongoni mwao. So ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa ambacho kinaendelea na kinazidi kuithaminisha heshima ya Bongo Flava, inazidi kupanda na inazidi kuwa kubwa, kitu ambacho wadau wote wa mziki na wadau wote wa burudani ni furaha yetu kuona Bongo Flava inazidi ku rise up na inazidi kuwa kubwa na inazidi kupanda hadhi. Ni furaha ya wadau wote wa Bongo Flava kuona Bongo Flava inazidi ku rise up na kuwa kubwa na inazidi kupanda hadhi, kitu ambacho ni kikubwa kinoma noma, na ni kitu ambacho kama wadau na mafansi we are blessed with it, na tunakubaliana nacho na tunasupport kwa asilimia 100. So ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa update zote za Hot Data 24, mimi nakukumbusha tu kwamba show hiyo ambayo Harmonize ameenda kuifanya huko Burundi itaruka live hapa hapa kupitia Hot Data 24. La kufanya ni kwamba wewe hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kuitazama hiyo show, kwa sababu ni show moja ya kibabe sana na ni nzito. Kwa hiyo hakikisha tu upo karibu
Roaming Pro.
na chaneli hii hapa, kwa sababu kuna reporters wetu ambao wapo Burundi this time around, na wapo kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba wewe ambaye uko Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania na nje ya Burundi ambaye huwezi kuhudhuria hiyo show, basi unaona hiyo show unaitazama kupitia simu yako ya mkononi au si flat au smart TV yako ambayo unaitumia. So keep watching update zetu na usisahau kusubscribe.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.